Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa B24 Online TV, bado tupo maeneo ya Pemba katika ziara ya Sheikh Sabas Al-Kubra, mwamba wa miambani, ndipo ambapo kule maeneo ya bara pamoja na nchi kadhaa wanamuita hivyo, lakini hii leo tumefika hapa maeneo ya bandarini. Hapa ni bandari ya kuelekea kisiwani Fundo. Leo tuna ziara kubwa sana ya siku mbili mfululizo kule maeneo ya Fundo, kisiwani Fundo, ambapo Sheikh Sabas Al-Kubra ataenda kutoa baadhi ya darasa tofauti tofauti na atatoa faida kama alivyotoa pale Chake Chake pale masjidi msikiti wa Miembeni pale alitoa faida na baadhi ya misikiti ya pale maeneo ya Pemba Chake Chake pamoja na maeneo ya Chambani, ambapo hapo jana tulikuwa pale Chambani na baadhi ya maeneo, lakini leo tuna safari ndefu kuelekea kule na tunavuka maji na nitamuuliza baadhi ya maswali Sheikh Sabas Al-Kubra mwenyewe ni mara ngapi kuvuka maji, maana tumeona tukiwa njiani pale kuna vitu ndani ya gari tulikuwa tunavifanya kwa kuongozwa na yeye, kuna dua kubwa alikuwa analifanya. Lakini kabla hapo tupo na mwenyeji wetu ambapo tangu siku ya kwanza alitupokea Maalimu Yahya almaarufu Alwatani kwa upande wa huku Pemba. Ukifika ukisema Maalimu Yahya tu shida yako itakuwa imekwisha hapo. Asalamu alaykum Maalimu Yahya.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumetokea pale Pemba, tumetokea Pemba pale Chake, nadhani Chake au maeneo ya njia panda ya Pujini wenyewe mnaita, mpaka hapa ambapo tulipo ni takriban labda maili ngapi au kilomita ngapi?
Tumetoka Chake Chake Chanjaani, njia ya Pujini, kutoka pale mpaka hapa ni meli 18, kwa sababu ujumla wa kutoka mkoani mpaka mwisho wa bandari, yani mwisho wa Pemba ni meli 48.
Ndio. Maili 18. Ndio. Maili 48.
Kwa hiyo maili 48 hapa ni sawa sawa na meli 18, kwa sababu ni tumegawa kati na kati, ni kutoka Chake mpaka Wete, kwa hiyo ni meli 18.
Maili 18. Ndio. Maili 18.
Kwa hiyo hapa sasa hivi sisi tumekula kama meli 18 kutoka Chake na kuja hapa. Hii itakuwa ni bandari ya Wete.
Bandari ya Wete. Maana hapa tupo bandari ya Wete.
Bandari ya Wete. Tuko katika bandari ya Wete Pemba.
Sawa, tuko hapa na tunasubiria usafiri hapa kutokea hapa kuelekea huko Fundo, kisiwani Fundo.
Pemba.
Tuna muda gani yani mpaka tunakuwa kwenye maji, tunakuwa tuna muda gani tukiwa ndani ya maji?
Hapa sisi tukiwa tunasubiri boti ambayo itatuchukua kutupeleka Fundo, tutakuwa tuna masaa mawili katika sehemu ya maji.
Ndio.
Kutoka hapa mpaka kisiwani Fundo patakuwa na ukadirio wa kiasi masaa mawili. Kwa hiyo tukiwa tunasubiri chombo hapa sasa hivi, kwa hiyo kama masaa mawili naam.
Na ziara ya huko ya Sheikh Sabas Al-Kubra itakuwa ya muda gani? Kwa sababu mimi nimeongea tu hapa siku mbili, labda nyinyi wenyeji ndio mnajua zaidi huko kutakuwa ni ya muda gani hasa.
Tunatarajia safari yetu itakuwa ni ya siku mbili tu kama vile.
Na siku mbili.
Siku mbili tu naam, ni kuanzia leo hii na kesho Ijumaa, Jumamosi tunarejea Chake Chake, kwa sababu Jumamosi tutakuwa na mambo mengine ambayo tutafanya huku Chake.
Na maandalizi ya huko labda yamekaaje kwa mnavyowasiliana na watu wa huko?
Maandazi ya kule ni mihadhara ya mawaidha na mambo mengine mbalimbali ya dua ambazo Sheikh Sabas al-Kubra pia atakwenda kuwasiliana, tutapata kushirikiana nao kule wenyeji wetu.
Ndio. Mtapata kushirikiana nao.
Naam, na mengine yote tutayaona kule wakati tukifika, tutapata kuyatolea maelezo kule kule, lakini hasa kwa makusudio ya kwanza ni mihadhara ya mawaidha pia na kujuana na walioko kule, mashekhe walioko kule.
Ndio.
Naam.
Ndio, lakini kwa ulivyomdadisi Sheikh Sabas Al-Kubra tangu tukiwa njiani, umeona hii safari yake ya mara ngapi kuvuka maji?
Sheikh Sabas al-Kubra kwa maelezo yake kwa hapa Pemba yetu itakuwa ndio mara ya kwanza hii, lakini hata hivyo tuna matarajio tukitoka kisiwa cha Fundo tutakuwa na kisiwa kinaitwa Uvinje, kisiwa chingine hicho chingine ambacho kinaitwa Uvinje.
Mara ya kwanza. Ndio. Uvinje. Tukitoka kisiwa cha Fundo maana yake tunaingia kisiwa kingine. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na kisiwa chingine cha Uvinje, alafu baadaye tutageuza tutarejea. Naam, naam, naam.
Ndio. Kwa hiyo hapo ni mwendo wa visiwa.
Naam. Kwa hiyo hii itakuwa ni kama mara tutasema visiwa viwili tutavitembelea katika safari hii. Naam.
Visiwa viwili kwa mpigo.
Visiwa viwili kwa pamoja. Naam.
Basi inshallah Mwalimu Yahya tuendelee kusubiria bora.
Khair khair, naam. Basi inshallah kwa pamoja tunasubiri chombo ambacho kitupeleke mpaka Fundo.
Ndio, ya Rabbi takabal dua, ya Rabbi takabal dua. Tunasema Mwenyezi Mungu tukubalie dua zetu sisi wasafiri ambao tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna masiku kadhaa kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumeamua kupitia Sheikh Sabas Al-Kubra hawape faida baadhi ya watu wa maeneo ya Pemba, na tuko na Sheikh Sabas Al-Kubra mwenyewe. Sheikh Sabas Al-Kubra, asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Safari yako kwa mujibu wa Mwalimu Yahya amesema ni safari yako ya kwanza kwa huku kuvuka maji.
Ni
Wewe mwenyewe unasema ni safari yako ya kwanza kwa huku tu peke yake au ukiwa safari zako zote ulivyokuwa unazunguka huko duniani kuvuka maji hapa hii ni mara ya kwanza?
niseme kwamba kwa kutumia usafiri huu, hii safari yangu ya kwanza, na nilikuwa nasema zamani nikiwa na ndugu ambaye yuko upande wa pili wa maji na ikatakiwa kumtembelea, lazima huo usafiri kama huu nitamtaka radhi, aniwie radhi, kwa sababu itakuwa ngumu kufika kwa muda mwingi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hata wakati nilikuwa sijafika Zanzibar, nilikuwa nasikia tunakwenda kwa boti, Nilikuwa na hofu kwenda Zanzibar, kuamini kama ile neno boti sisi kwetu tunachukulia boti ni vile vidau ambavyo sisi tunazungumza hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa lugha ya boti ikachukulika kama kumbe zile meli, maana sisi tunasema meli zile za Bakhresa ni meli, kwa sisi tunaita meli, lakini na boti nikaa na hofu kwenda kwa sababu Zanzibar nimechelewa muda mwingi kwenda Zanzibar kwa kuhofia tu kwamba hiyo neno boti kuja kukuta kwamba kumbe ni meli, at least unapata imani na mpo watu chungu zima na mazingira kama yale pale.
Ndio. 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 Ndio meli. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini imefikia hatua kwamba usafiri huu hapa huu ndio unakuwa awalu mara, lakini ni wito wa Mwenyezi Mungu na kupitia Sheikh Yahya amenitajia hichi kisiwa toka nipo Kampala Uganda, kisiwa cha Fundo hichi, ameniambia kwenye ziara zako ni lazima tufike sehemu hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa unajua tena watu wakubwa kama hao wakikwambia lazima ufike, una khiari.
Una khiari.
Sasa basi awalu mara, na kila safari inaanzishwa na safari moja.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaona ndio hivyo tunakwenda kwa mara ya kwanza kuweza kudiriki fursa hii, safari hii.
Ndio.
Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, tunamtumikia Allah ili tupate radhi zake na kheri ipatikane inshallah.
Ndio. Ndio. Lakini neno lako kubwa sana la watu wa Pemba ambapo umewachia faida. Kila mtu nikimuuliza anasema faida aliyotuachia ni ajabu Qur'ani. Faida aliyotuachia ni ajabu Qur'ani. Huku kuna faida gani ambayo unawapelekea watu wa Fundo, wategemee kitu gani kutoka kwa Sheikh Sabas?
Hakuna zawadi bora kama zawadi ya Qur'ani.
Ndio.
Tunawapelekea tu Qur'ani na kuonesha na wao pia maajabu ya Qur'ani, vile ambavyo na wao wapate fursa hii namna ya kuweza kuitumia inshallah. Na huyu mwenyewe akaa naye, huyu akaa naye, huyu ananiharasi bure.
Naam, assalamu alaikum, assalamu alaikum mtazamaji wa Sabas TV pamoja na B24 Online TV. Tupo katika msafara wa Sheikh Sabas El-Kubra, Sheikh wa kimataifa, mwamba wa miamba, ambaye leo kwa mara ya kwanza anakwenda kukanyaga katika kisiwa cha Fundo. Tumetokea pale Pemba ambapo ametoa mawaidha na ametoa pia faida kwa watu mbalimbali. Huku pia anapokwenda anakwenda kutoa faida. Tunaambiwa na mwenyeji wetu, hebu tumchachafye mwenyeji wetu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi
Hii safari tunayokwenda tuko ndani ya maji hapa sasa hivi, tunaelekea kisiwa cha Fundo. Tutakaa muda gani ndani ya maji?
wabarakatuh. Takriban hapa tunakisia kwamba mwendo wetu unaweza kuchukua saa 1:30 mpaka takriban masaa 2.
Takriban masaa mawili, na sasa hivi ni saa 6 na dakika zake, saa 6 na dakika 42. Tunaambiwa tuna masaa mawili ndani ya maji. Sasa tutamuuliza Sheikh Sabas El-Kubra mwenyewe, mwamba wa miamba, ambaye ana mataifa zaidi ya 16 ambayo amekataa uraia kule. Kila taifa akienda watu wanamtaka awe raia kule katika hilo taifa. Amekataa pale Msumbiji, Mozambique pale walitaka awe raia wa pale, naye akasema hapana, mimi nitabaki kwetu kule bara. Na pia kama hiyo haitoshi, pale Zambia pia wanamhitaji asaini awe mtu wa taifa lile, lakini yeye amesema kabisa hapana, mimi nitabaki kuwa hapa, huko pengine nitakuja kutoa dawa, nitakuja kutoa faida mbalimbali. Sheikh Sabas El-Kubra, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, umekanyaga tu ndani ya maji ukasema ngoja nikanyaga, umetia tu mguu, hisia zako zikoje? Nataka kuona shauku yako ikoje, maana ulikuwa na shauku kubwa kuingia ndani ya maji hapa na kuelekea huko ambapo tunapoelekea. Hisia zako zikoje sasa upo ndani ya maji hapa, tunaelekea katika ziara yako hii?
Ya wallahi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana na naomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kufika salama kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ni kwamba tupo katika maji na bila shaka mimi maji hii ni mara ya kwanza kwa mwendo huu.
Ndio.
Naomba Mwenyezi Mungu kwanza kabla yote tufike salama na Allah ajalie kheri na baraka.
Ndio.
Na katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya Mwenyezi Mungu bana, inatakiwa ifike sehemu mtu uwe tayari kufanya chochote kwa mazingira yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maana leo haikuwa rahisi kama ingekuwa ni safari tu ya kibiashara, ingekuwa ni safari tu ya kibiashara, basi pengine ningeweza kusema bana, hapana, kwa safari hii na mimi nitakuwa siwezi kwenda, kwa sababu safari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeonekana tuko tayari, tunakwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hasa nikiona huku kulia yupo Sheikh Muhammad, yupo Sheikh Yahya, napata kujihisi kwamba nipo kwenye mikono salama.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kweli safari sijawahi kutembea safari kama hii ya mazingira kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu tufike salama inshallah.
Sawa, ulihisi chombo kinafananaje? Maana umesema ndo mara ya kwanza kupanda chombo cha aina hii. Wewe ulihisi labda hisia zako, ulikuwa unahisi chombo ambacho tunachokipanda kuelekea maeneo ya Fundo kinafananaje?
Mimi nilihisi kama pengine itakuwa ni boti kama boti zile ambazo tunatoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kama itakuwa ni kitu kikubwa ambacho kina mazingira ya kusema mnaingia kama ndani vile, unaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa kumbe surprise ni chombo kama hichi hapa ambacho kinaendeshwa kitaalamu kabisa, na tupo jirani hapa na dereva.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimependa kukaa karibu naye kwa sababu naona anavyoendesha majambo, sababu Niko naye hapa na yeye
Kwa hapo una amani zaidi hapo.
Apate maneno ya kuliwazwa kabisa.
Ndio.
ndo ambaye anaendesha majambo. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu sana.
Ndio. Ndio. Sasa bado tunaelekea katika baadhi ya visiwa kwa mujibu wa Mwalimu Yahya ambaye ni mwenyeji wetu, amesema tukitoka kisiwa hicho tunaingia katika kisiwa kingine. Utakuwa tayari umeshakuwa mwenyeji?
Ya, ni kama vile ananipa wenyeji, na najua huyu bwana Yahya ananitengenezea wenyeji wa kuyazoea maji na kuzoea chombo hichi, kwa sababu kisiwa hichi cha Fundo nikifika ikitokea kuona tena kisiwa kingine, manake hatua ya pili nakuwa tayari nishakuwa mwenyeji Uvinje.
Ndio. Mivinje, Uvinje, kisiwa cha Uvinje.
Yes, na tukienda huko nitakuwa nishakuwa mwenyeji wa maji, walillahi alhamdu.
Kwa hiyo hii 15
Ndio.
Naam,
Na habari za huko tulikuwa tumeishia kati kwamba habari za huko unawaambiaje, unawapa taarifa gani watu wa Fundo na watu wa Uvinje ambapo kote huko na kwenda kufanya ziara zako Sheikh Sabas?
mashine moja ina lile
ni muhimu ni kufanya ile kazi ambayo tulioifanya Pemba mjini Chake Chake, ndio hiyo tunakwenda kufanya huko.
tatu, anazo mbili huku na kenda yakaa hivi, kwa sababu hiyo boti inakuwa zidiwa ni mashine.
Watu watarajia kupata dawa tu na kupata mipito mizuri ya Qur'an, siri za Qur'an, hawas, watu wapate msaada, dua, dawa, walillahi alhamdu.
Hii boti itakuwa zidiwa ni hiyo mashine, sasa ikitembea cha maji yote
Ndio, sawa. Wakati jana tulikwenda sehemu moja panaitwa Mtoni pale, Mtoni Chake Chake nadhani, lakini ni Mtoni. Tumekwenda pale Mtoni, mwenyeji wa pale ambaye ni Mwalimu Osman nadhani kama nitakuwa sijakosea, alisema kwamba muda wa wiki mbili kwako wewe hautoshi, wanakuhitaji hata mwezi. Kwako wewe hilo umelipokeaje labda?
Sheikh Othmani bwana ni mtu ambaye kwanza muelewe, anapenda maskhara. Kwa hivyo inawezekana alikuwa anatania, anafanya maskhara, anataka watu wafurahi, lakini kama alisema kweli, umtafute kwa nafasi yake, umuulize ulisema kweli ile kauli yako, alafu utamsikia, kisha nitamjibu baada ya kauli yake.
Ndio. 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 Utamjibu baada ya kauli, baada ya kudhihirisha.
Baada ya kauli yake ndio.
Ndio, mtazamaji wa Sabas TV pamoja na B24 Online TV, bado tupo katika ziara ya Sheikh Sabas El Kubra, Sheikh wa kimataifa, mwamba wa miamba ambaye alikataa, mimi nasema alikataa, sijawahi kumuuliza kwa nini alikataa. Alikataa uraia wa nchi 16. Nchi zote hizo zilikuwa zinamhitaji awe raia wa kila sehemu anapotembelea watu huwa wanamhitaji, kwa nini usiwe hapa bwana, tutakurahisishia jambo hili na hili. Na ikumbukwe kuwa tulikuja pale Alhamisi iliyopita, Alhamisi iliyopita ndio tumekuja kwa mara ya kwanza hapa kisiwani Pemba, tumekuja kwa mara ya kwanza kabisa kwenye ziara ya Sheikh Sabas El Kubra, na tulipokelewa na ofisi ya Mufti pamoja na Mwalimu Yahya, ndio mwenyeji wetu mkuu kabisa.
Sasa wewe
Mimi naitwa Heri Mpingashari, lakini nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa B official B kabisa, official cameraman wetu kabisa wa Sabas TV pamoja na B24 Online TV. Wabillahi tawfik, tuendelee na ziara yetu ya Sheikh. Naam, mtazamaji wa B24 Online TV pamoja na Sabas TV, tunakaribia kutia nanga. Tumetoka kule takriban saa 6 na dakika 20. Saa 6 dakika 20 tumetoka kule rasmi, na hapa tumeingia saa 7 rasmi. Tunaingia sasa hivi saa 7 na dakika 32, tunaingia hapa rasmi kabisa katika kisiwa cha Fundo hapa katika ziara rasmi kabisa ya Sheikh Sabas Al-Kubra, na mathalani ni lisali moja na dakika na nusu, lisali moja na nusu tumeingia maeneo haya rasmi kabisa ya kisiwa cha Fundo katika ziara rasmi ya Sheikh Sabas Al-Kubra maeneo haya, na tutazungumza na shekhe mwenyewe kwa sababu tumeona kuna kashda, sisi tunaita kashda kidogo ilitokea pale, na alikuwa anajisikiaje yeye kama Sheikh Sabas El Kubra kuelekea katika ziara yake ya wiki mbili sasa, na wiki ya pili bado hatujaikata, tunaelekea ni wiki moja sasa, tunaelekea katika ziara ya Sheikh Sabas El Kubra. Shuka ndo nimveshe. Sawa sawa.
Tisa kwa maana mimi shilingi 20,000. Hii mashine mtakia maji au
Haina tabu, haina tabu, haina tabu, haina tabu, haina tabu.
ngojea.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona hapa, mtazamaji wa B24 Online TV pamoja na Sabas TV, hii ni ziara ya Sheikh Sabas El Kubra kutokea pale maeneo ya Kigoma pamoja na bara, tuseme bara, tuseme jina moja tu la bara.
hapa tupite ruhusa kwa
Sheikh ambaye amefanya maajabu makubwa sana kimataifa, wengi wanamuita mwamba wa miambani. Ni mwamba wa miambani huyo ambaye ameshuka hapa rasmi kabisa katika kisiwa cha Fundo hapa, kama unavyomuona kama hivyo, ameshuka rasmi kabisa, ndo amekanyaga kwa mara ya kwanza katika ardhi hii ya kisiwa cha Fundo. Mwamba wa miambani Sheikh Sabas El Kubra ameingia rasmi maeneo ya kisiwani Fundo hapa, kisiwani Fundo, yupo anaongozana na wenyeji wake kama unavyoona hapa, na Tutakuletea update zote za ziara za Sheikh Sabas El Kubra. Sheikh Sabas El Kubra ni mtu ambaye amefanya maajabu sana ya kitaifa na kimataifa pia, na ikumbukwe pia wiki mbili zilizopita alikuwa pale nchini Mozambique.
Naam.
Nchini Mozambique pale Msumbiji alifanya mambo mazito sana. Niache nishuke kwanza bwana.